Kama mwanzoni kati yako na Abdul.
Kupitia dosari naomba nijibu hilo swali. Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake kwa sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho kile, na ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli, hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia I was there, you understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa diva wenyewe wanavyomuita, sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia eh. Kwa hiyo mimi kama mimi I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema wewe unamshauri nani wenyewe mahusiano yako amekushinda? Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke, nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa. Lakini I would never like, kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lu wazungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona tumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Na umeelewa eh? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy. Kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva and I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi, aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona, kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila chenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho.
Feitoto, unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na haikuwa kawaida kwako.
Eh, jamani. Naweza nikajibu, it's okay. Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu eh. Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi, it's a journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of dosari, si ndio? Part of dosari, maisha yake yani ni part of dosari. Lakini to me, I love Feisal, man, he has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work, shabiki wa kazi zake, na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nikawa nita nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit.
He's cute kwanza, umeona he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda?
I do love him from the bottom of my heart.
Na mna mahusiano pia?
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umemvuta mume wa Diva huku ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What happening? Ni nini ambacho wanataka kuitengeneza?
Ili boma.
Ama ni vile wanataka kuunganisha haya mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao?
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea. Lakini ndio maana tuna drama and action kwa sababu maisha ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character, talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Hao wengine msiwatajetaje. Na today we are here for Dosari. Kwa hiyo I don't like to talk about mtu huko. Kaka pale kuna swali.
Mimi naitwa Pasco, natokea IOTV Millard Ayo. Mimi nitaenda kwa producer moja kwa moja. Tumeona wengi siku hizi mnaozalisha movie mnaleta watu ambao ni mastaa tunawajua. Hatujaona new talent, yani vipaji vipya kama ambavyo zamani watu walikuwa wanajivunia marehemu Steven Kanumba kwamba tumeona kina Patrick wametokea kule na wengineo wengi. Nyinyi mna plan ipi au mnalenga nini?
Kwa Kwetu Studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote, na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Tutatolea mfano kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tunaona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambaye mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi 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 wengi, hao ni mfano tu. Lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana, Dude, Mzee Almasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi yupo kwenye Dosari. So tumechukua wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee.
Sawa, mimi nataka niulize producer hapo. Oh. Hivi karibuni Rais Samia katika moja ya mikutano yake alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuimarisha pia sekta hii ya sanaa kama ambavyo hivi karibuni yuko Korea na baadhi ya wasanii kaondoka nao mpaka hivi sasa. Kile anachokifanya kule katika sekta yenu kinakuja kuzaa neema hapa kwenu, kwa maana kwamba hata uzalishaji wa maudhui yenu pengine atakuja katika usasa zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine duniani. Kwa nafasi yenu mmejipangaje na neema hiyo? Mnakwenda kuzingatia ule ubora ambao duniani upo ili soko la filamu ya Tanzania likidhi viwango vya kimataifa?
Kwetu Studios inajulikana kuwa na viwango vya kimataifa tayari kipindi kirefu, lakini kama jinsi ilivyo tasnia nyingine, tasnia yetu inakuwa kila siku. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku vitu vipya. Kitu ambacho anafanya Mheshimiwa Rais, tumependa sana na tunashukuru kwa jitihada ambazo anazifanya kupitia bodi ya filamu, na kiukweli italeta sisi kwetu chachu kubwa sana, kwa sababu kupitia bodi ya filamu ambayo ndio mlezi wetu sisi, Na yeye ndio mkaguzi wa vipindi. Kwa kazi ambazo tunazitengeneza zote, bodi ya filamu yenyewe ndio anapitia na kuweza kuzipa madaraja, lakini pia kuangalia ubora wake. Kwa kitu ambacho kinafanyika, jitihada ambayo inafanyika ni kubwa sana, ambayo itapeleka mbele ubora wa kazi ambazo tunazifanya.
Sawa.
Labda mi nikuulize pia producer,
Huku hamna maswali, anatoka upande mmoja. Hakuna swali jingine huku.
Manara TV yule pale.
Eti mtu wa Manara TV vipi?
Swali.
Mimi maswali yangu ambayo maana na
Yamejibiwa.
Yamejibiwa.
kutokana na kilichokuwa kinaendelea nimemaliza, labda tukirudi kule ambako nyie hamkutaji sasa.
Wapi?